Kwa miaka ijayo. Kutoka mkoani Arusha, Omega Mlai wa ZBC.
Wanachama wa timu ya Young Africans wametakiwa kuanza mchakato wa uchaguzi wa viongozi kwa kufuata mwongozo wa katiba ya klabu hiyo katika ngazi ya matawi, hatua itakayokamilisha taratibu za kupatikana kwa viongozi wakuu watakaoiongoza klabu hiyo kwa kipindi kijacho. Taarifa zaidi na Mohamed Sukuzi.
Akitoa maelekezo hayo, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Advocate Malangwe Mchungahela amesema uchaguzi unatakiwa kuanza mara moja kwa ngazi za matawi kuanzia Juni 13 mpaka Juni 26 mwaka huu.
Kwa utaratibu wa katiba, wajumbe ambao wanaingia kwenye mkutano mkuu kupiga kura wanatoka kwenye matawi yaliyokidhi vigezo vya kisheria. Manake tuna sheria, katiba yetu inataka wajumbe watano kutoka kila tawi. Wajumbe hao nao uchaguzi wao ulifanyika mwaka 2022. Maana yake kwamba mpaka leo mwaka wa 4 muda wao umekwisha. Sasa kabla hatujakwenda kwenye uchaguzi mkuu lazima tupate wajumbe wa mkutano mkuu ambao wanatoka kwenye matawi, ambao ni mwenyekiti, katibu, mweka hazina na wajumbe wawili wa mkutano mkuu ambaye mmoja ni mwanamke.
Ameongeza kwa kutoa wito kwa viongozi wa kamati za uchaguzi wa matawi na kuwakumbusha utaratibu na miongozo ya kufuatwa ili kupata viongozi watakaochaguliwa na wanachama.
Natoa wito, kamati ya uchaguzi inaelekeza matawi sasa kwanza kuhuisha kamati zao za uchaguzi ama kuteua kamati za uchaguzi kuanzia kesho, alafu waanze mchakato wa kufanya uchaguzi kwenye matawi kuanzia kesho tarehe 13. Matawi kikatiba yanayokidhi vigezo, tawi linatakiwa kuwa na watu 100 kwa matawi ya ndani na wasizidi watu 500. Kwa matawi yaliyokuwa nje ya nchi ni watu kuanzia 20. Kwa hiyo wafanye, na hapa natoa wito wafanye uchaguzi sasa. Na utaratibu wa kufanya uchaguzi upo kwenye mwongozo wa uchaguzi wa matawi tulishautoa tangu mwaka 2022.
Kwa habari za michezo na burudani kutoka Dar es Salaam, mimi ni Mohamed Sukuzi na hii ni ZBC.
Mtazamaji, taarifa ya Mohamed Sukuzi kutoka Dar es Salaam ndio ambayo inatokea kitu kikubwa hapo katika dawati la michezo na burudani kwa siku ya leo. Rejeshe kijitishi kwake Ali Kinasa.
Mimi nikushukuru Ashraf na